Mtu amuguze, mtu amshike Rigathi Gachagua, mtajua mjui, mtajua mjui.
Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua sasa hivi yupo taabani. Wakati wafuasi wake wanaendelea kumsubiria kumkaribisha kule kwenye uwanja wa Jomo Kenyatta International Airport jijini Nairobi, nayo serikali ya Kenya Kwanza, watazamaji wangu, kama tu vile ambavyo imekuwa ikisema kwamba Rigathi Gachagua ni tishio kwa usalama hapa nchini Kenya, sasa hivi kule kwenye ile barabara ya kuelekea kwenye uwanja wa Jomo Kenyatta International Airport, maofisa wa polisi wamejaa kila mahali. Hata water cannons zile ambazo zinatoa yale maji ya tear gas zimejaa kila mahali. Kwani wanataka kumfanyia nini Rigathi Gachagua wakati atafika pale kwenye uwanja wa Jomo Kenyatta International Airport? Mbona wako na uoga na huyu Rigathi Gachagua, ili hali Rigathi Gachagua hata hajaonekana kupanga jambo lolote libaya kwa serikali ya Kenya Kwanza, hajapanga maandamano, hajapanga jambo lolote lifanyike dhidi ya serikali ya William Samoei Ruto, lakini uwepo wake ama kurudi hapa nchini Kenya ni wasiwasi kwa serikali ya William Samoei Ruto. Na sasa siku ya leo, watazamaji wangu, kama tu vile ambavyo baadhi ya viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza akiwemo naibu wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki wamekuwa wakishinikiza serikali ya Kenya Kwanza kumkamata Rigathi Gachagua. Sasa ndio hiyo siku imefika, siku ya leo. Macho yote yako pale kwenye uwanja wa Jomo Kenyatta International Airport. Muda wowote mwendo wa saa 6 Rigathi Gachagua atakuwa anafika, na Wakenya wanataka kujionea ni nini ambalo litafanywa na Waziri Kipchumba Murkomen ili kumkamata Rigathi Gachagua na kumpeleka kwenye ofisi za DCI. Kwa sababu kama kweli Rigathi Gachagua kuna jambo baya ambalo alilizungumza, jambo lolote ambalo linakera serikali ya William Samoei Ruto, njia ambayo inastahili kufuatwa ni kumsummon ama wamuite, wamwambie Rigathi Gachagua ajiwasilishe kwenye ofisi za DCI ili aweze kuandikisha statement kuhusiana na hayo matamshi ambayo aliyazungumza dhidi ya serikali ya Kenya Kwanza. Lakini kutaka kumkamata Rigathi Gachagua kwa nguvu wakati atafika pale kwenye uwanja wa Jomo Kenyatta International Airport, watazamaji wangu, ni jambo ambalo huenda likaleta vuta ni kuvute kati ya maofisa wa polisi na supporters wa Rigathi Gachagua, kwa sababu leo ni siku ya furaha kwa supporters wa Rigathi Gachagua. Sasa endapo maofisa wa polisi wataanza kuleta fujo, wataanza kuleta vurugu pale kwenye uwanja wa Jomo Kenyatta International Airport, ni jambo ambalo halitakuwa lizuri, ni jambo ambalo halitaisha vizuri, kwa sababu kuna fujo kubwa, kuna maandamano ambayo huenda yakashuhudiwa endapo maofisa wa polisi watajaribu kumkamata Rigathi Gachagua pale kwenye uwanja wa Jomo Kenyatta International Airport. Rigathi Gachagua ni kama viongozi wengine ambao wamekuwa wakisafiri ughaibuni na wanarudi, lakini sasa kurudi kwa Rigathi Gachagua hapa nchini Kenya, kama tu vile ambavyo nimewaelezea, Waziri Kipchumba Murkomen mwenyewe alizungumza na kusema ya kwamba kurudi kwa Rigathi Gachagua hapa nchini Kenya ni threat, ni tishio kwa usalama. Sasa siku ya leo ndio tunataka kujua ni threat kwa namna gani? Mbona wamejipanga kwa mamia ya maofisa wa polisi kumsubiri Rigathi Gachagua? Siku zile zingine hawajakuwa wakifanya hivyo, mbona leo wamekita kambi kila mahali, sio kwenye barabara ya kuelekea kule kwenye uwanja wa Jomo Kenyatta International Airport, kule ndani kwenye uwanja wenyewe bado kuna maofisa wa polisi. Ukiangalia kule jijini Nairobi sehemu tofauti, unaona kuna roadblocks ambazo zimewekwa kila kona. Hiyo yote ni kwa sababu ya huyu Rigathi Gachagua. Mbona wanamuogopa Rigathi Gachagua kuliko kiongozi mwingine kwenye upinzani hapa nchini Kenya? Nimewaelezea katika hiyo video imetangulia hapo awali. Ni huyu Rigathi Gachagua, watazamaji wangu, ndio anaonekana tu kuwa tishio ama kikwazo kwa hii serikali. Kwa sababu unajua Rigathi Gachagua anajua mambo mengi ambayo yalikuwa yanafanyika ndani ya serikali ya William Samoei Ruto. Amebeba siri mingi, amebeba siri nzito za serikali ya Kenya Kwanza. Na sasa vile ambavyo unaona anawindwa, anazuiliwa, anawekewa roadblock ni kuhakikisha kwamba wanamzuilia asiendelee kuzungumza dhidi ama kinyume ya serikali ya William Samoei Ruto. Watazamaji wangu, sasa hivi kule kwenye uwanja wa Jomo Kenyatta International Airport, nao supporters wa Rigathi Gachagua wanazidi kujaajaa. Wanataka kujionea leo kama William Samoei Ruto ako serious kumkamata Rigathi Gachagua.
Wao wako pale kumdefend Rigathi Gachagua na kumtetea asikamatwe na kupelekwa kule kwenye ofisi za DCI. Kuna ujumbe watazamaji wangu kutoka kwenye supporters wa Rigathi Gachagua ambao wamefika kule kwenye uwanja wa Jomo Kenyatta International Airport siku ya leo ili kumlaki Rigathi Gachagua. Wako na ujumbe gani kwa William Samoei Ruto pamoja na Kipchumba Murkomen endapo watadhubutu kumkamata Rigathi Gachagua? Hebu sikiza ujumbe mtazamaji wangu, lakini kwanza ningependa kukuomba mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics na kuzitazama video zangu, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, post ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Na mimi nimesema Rigathi anakuja na anakuja, na sitaki kuambia ni tarehe ngapi anakuja. Rigathi akikuja, I'll be the first person ambaye nitakuwa na receive Rigathi Gachagua. Nyinyi, whether you like it, venye nimesikia sijui Kipchumba Murkomen sijui ndiye anajiita nani na sijui mwingine anaita DCI sijui nani. Mukiguza Riggy G, hiyo siku ndio mtajua mimi ni chizi. Hiyo siku ndio nitakuwa jaba na zitalipuka. Sijaichana, lakini hiyo siku nitachana sasa. Rigathi Gachagua akiguzwa, niliwaambia mtu yote anaitwa Mogekuyu. Sikutaka kujua anatoka wapi ama alikuwa mwizi ama ni chokora ama ni nani. Mtu yote ambaye anaitwa Mkikuyu, ukiguza umeniguza roho. That's why I'm saying for free. Whether you like it or not, anakuja na mtu amuguze, mtu amshike Rigathi Gachagua, mtajua mjui. Mtajua mjui. Sitaki kusema tarehe anakuja, lakini we are waiting for my president to come. Watu waliniuliza, wewe una support nani? Mimi niko nyuma ya Riggy G, niko nyuma ya Matiang'i, niko nyuma ya Maraga, niko nyuma ya Kalonzo, niko nyuma ya Natembeya, niko nyuma ya each and everybody ambayo ako kwa Kikuyu na support Kikuyu. Wacha wenye wanapiga kelele wanapigia mehemehe ati yo sijui wewe umeenda Kikuyu because wanakupea pesa. It's none of your business. Kwani kuna mtu amekwambia usiingie 10 bila break kupewa pesa? Mimi na support Rigathi Gachagua na niko nyuma ya Wakikuyu, na hata mfanye nini, whether you like it or not, nyuma ya Kikuyu siku zote. Mambo ni one term. Iwe ni Masai atasimama 2027, mimi niko nyuma yake. Mtu atachagua. Mimi sina pressure na mtu. Na kama mnaona ni mbaya, tafuteni mahali pazuri kuko. Sawa, juu hata wenye wako kwa 10 bila break, there's nothing they have. Mtu kama Moshi 1 hour. Jana nimekuwa kwa Jacaranda. What Moshi is telling me ati unajua nini? Mimi napeanga vijana kuku. What is that surely? What is that? None of my business, my friend. Mtu anakuwa ukiwa na akili, ushaingia kwa government, ambia serikali niko na mavijana nataka niwapatie kazi.
Na watazamaji, changamoto ambazo Rigathi Gachagua amekuwa akikumbana nazo tangu alipotolewa ofisini ni changamoto ambazo zimekuwa zikichochewa na hii serikali ya Kenya Kwanza. Kuna baadhi ya viongozi ambao wamekuwa exposed, wabunge ambao wamekuwa wakipanga goons ili wakavuruge mikutano za Rigathi Gachagua. Na hilo linaweza kuthibitishwa kwa sababu hata baada ya Rigathi Gachagua kuvamiwa na goons, mikutano zake kuvurugwa, kuvamiwa akiwa kanisani, mbona wale ambao wamekuwa wakihusika kufanya hivyo vitendo hawajawahi kukamatwa? Kuna kipindi Rigathi Gachagua alikuwa anataka kupigwa, kuumizwa kule Limuru. Unaona watazamaji wangu, yani hii ni serikali ambayo iko tayari kukabiliana na Rigathi Gachagua na kumnyamazisha. Haya mambo yote ambayo yanafanywa kwa Rigathi Gachagua ni kumnyamazisha asiendelee kukosoa serikali ya Kenya Kwanza na pia akubali kufanya kazi na William Samoei Ruto. Kwa sababu usidhani ya kwamba Rigathi Gachagua hajakuwa akifuatiliwa, akiombwa arudi kwenye upande wa serikali. Najua ni mara mingi amepigiwa simu, amejaribu kuitwa kwenye mikutano angalau arudi kwenye upande wa William Samoei Ruto na kuendelea kuisupport serikali ya Kenya Kwanza. Lakini naye Rigathi Gachagua amekataa kata kata, hataki kurudi tena mahali ambapo alifanyiwa usaliti. Kama kweli walikuwa wanaona yeye ni wa maana, hawangemfanyia impeachment. Mbona wakamdhalilisha Rigathi Gachagua na kumuondoa kwa aibu ndani ya serikali ambayo waliitengeneza? Kwa nini William Samoei Ruto hangesubiri hata huu muhula wa kwanza ukamilike mpaka mwaka wa 2027, alafu ikifika pale kama hataki kuingia na Rigathi Gachagua kwenye kinyang'anyiro cha urais, basi achukue kiongozi mwingine? Lakini vile ambavyo amemfanyia Rigathi Gachagua ni jambo la aibu. Hakuna kiongozi yoyote anaweza kukubali kufanyiwa hivyo, alafu tena arudi ndani ya serikali kuendelea kuisupport. Kwa hivyo watazamaji wangu, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi kule kwenye uwanja wa Jomo Kenyatta International Airport, na wananchi wako pale wanaendelea kumsubiria Rigathi Gachagua waweze kumpokelea. Vile vile nao maofisa wa polisi wako kila mahali kuhakikisha kwamba kuna amani. Kama atakuwa anapokelewa kwa njia ambayo ni ya amani, lakini maofisa wa polisi wahakikisha kwamba hakuna fujo ambayo itashuhudiwa siku ya leo. Nimewaelezea watazamaji wangu mara mingi ya kwamba sio rahisi kukamatwa kwa Rigathi Gachagua kwa sababu serikali inajua madhara ya kukamatwa kwa Riggy G. Na watazamaji, sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na kuwasili na kupokelewa kwa Rigathi Gachagua kule kwenye uwanja wa Jomo Kenyatta International Airport jijini Nairobi, na vile ambavyo ataelekea na msafara wake mpaka kule Kamukunji Grounds jijini Nairobi. Je, mnaona ataruhusiwa kufanya hizo ziara zake za kisiasa? Atakamatwa ama mambo yatakuwa namna gani? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics na kutazama video zangu kwa mara ya kwanza, na kuomba uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.